Tumekukosea Bwana kwa matendo yetu maovu, kwa mawazo yetu mabaya, hata kwa maneno ya vinywa vyetu tumekutenda dhambi. Ninaomba rehema Mungu, tusamehe wa Tanzania Bwana, tusamehe pale ambapo tumekukosea e Bwana. Damu ya Yesu ikapate kutakasa kila mmoja kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Damu yako Yesu ikanene mema juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tazama uchaguzi ulioko mbele yetu tarehe 29 e Mungu, tunaikabidhi ile tarehe mikononi mwako. Tunaomba neema yako Mungu wa mbinguni, ulinzi wako kapate kuitawala taifa la Tanzania. Tunaomba amani kwako e Mungu, maana amani utupao wewe Yesu Kristo hakuna mwanadamu anaweza kuiondoa. Naomba amani iwepo, amani katawale katika taifa la Tanzania e Bwana, asiwepo ya kumwaga damu hata mmoja, damu isimwagike katika taifa la Tanzania. Tunaomba shwari kuu katika taifa letu Bwana, tukaone haki yako ikitendeka Bwana, tukaone ulinzi wako Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea viongozi wote, tunaombea wale Mungu ambao utakwenda kuwakubali ya kwamba wanafaa kuiongoza taifa la Tanzania. Naomba uwalinde na kuwatetea Bwana, uweke maarifa ndani yao, uweke hekima ndani yao, kama ulivyompa Sulemani hekima na maarifa, ndivyo tunavyoomba Mfalme wa amani. Asante kwa sababu malaika wataenda kutupigania. Asante kwa sababu malaika watalinda kila kituo kikalindwa kwa jeshi la malaika wa mbinguni. E Bwana, isitokee vurugu yoyote, isitokee atakayevunja amani, isitokee atakaye kwenda kuleta vita, asitokee hata mmoja ambaye ataleta vurugu mahali popote pale, katika jina la Yesu. Naomba ulinzi wako Baba, naomba ulinzi wako Yesu mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani kwa kila mmoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amani, amani, amani taifa letu la Tanzania. Yesu, naomba utulindie amani yetu. Amani ilikuwepo tangu mwanzo na hata leo itakuwepo. Hatuna shaka Mungu unayetupigania, hatuna shaka kwako Yesu unayesimama kama Yesu. Utuongoze, utusaidie, utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mwenye pumzi amshangilie Mungu, maana kuna ushindi mkubwa. Haleluya. Tunaamini tayari Yesu amekwisha kutushindia.
Amen.
Hakuna damu itakayomwagika.
Amen.
Tuwe huru tukapige kura. Haleluya.
Amen.
Amina. Basi tukae watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni mwema katika maisha yetu. Namshukuru sana kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba amekupa neema ya kuweza kufika hemani mwake. Haleluya. Basi wakati huu tutaenda kuangalia neno la Mungu kwa kifupi. Neno, kichwa cha habari kinasema kubali kufundishwa na Bwana. Kubali Bwana akufundishe au Roho Mtakatifu akufundishe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka wafundishwe na Bwana? Amina. Basi naomba tufungue katika kitabu cha Zaburi. Tutaanza na kitabu cha Zaburi mlango wa 32 mstari wa 8. Kitabu cha Zaburi mlango wa 32 mstari wa 8, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Wanaotaka kufundishwa na Bwana, wanaokubali kufundishwa na Bwana. Bwana ameahidi kwamba ukimwamini Atakufundisha, atakuonyesha njia utakayoiendea. Haleluya. Yaani ukubali Yesu akufundishe. Akwambie mwanangu, 2 jumlisha 2 ni 4. Si mwalimu wako? Ni mwalimu wako. Ukikubali kutulia darasani, ukamsikiliza yeye, atakufundisha, utaelewa. Haleluya. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Ni kweli basi, kwa wale waliomwamini Yesu Kristo, kwa wale ambao wanamwamini ya kwamba ni mwalimu wangu, bila yeye siwezi lolote, bila yeye siwezi nikavuka hapa, bila yeye kunifundisha sitaweza kusonga mbele. Anakuambia kwamba atakuonyesha njia utakayoiendea. Haleluya. Umekaa nyumbani kwako unawaza ya kwamba itakuwaje jambo hili, itakuwaje, nitatokaje hapa? Kwa sababu umemwambia Bwana nakubali kunifundishe, atakufundisha. Alafu atakwambia acha kwenda njia hii, nitakuonyesha njia utakayoiendea uifikie huduma yako. Nitakuonyesha njia utakayoiendea uifikie biashara yako. Nitakufundisha njia utakayoiendea ili nikaponye watoto wako. Nitakuonyesha njia utakayoiendea ili ndoa yako iwe na amani. Atakufundisha njia ya kuiendea ili ufikie kazi yako na malengo yako. Haleluya. Alafu nitakuonyesha njia. Yeye Mungu mwenyewe atakuonyesha njia ya hiyo tatizo ulilonalo, la hayo mawazo unayoyawaza wewe, hayo malengo unataka uyafikie, yeye atakuonyesha njia utafikia hayo malengo. Yeye atakuonyesha njia utafikia hapo unapotaka kufika, maana atakufundisha yeye mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Alafu akasema ya kwamba nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya. Atakushauri kama vile unavyoenda kumtafuta rafiki yako, ndugu yako, nishauri hapa nifanyeje? Ninataka kununua ili eneo, wewe unanishaurije? Rafiki yako, ndugu yako anaweza kukushauri na likafika mahali likakwama. Lakini Yesu akikushauri, akikwambia enenda upande huu utafanikiwa, utakwenda kufanikiwa, maana atakushauri jinsi ya kununua, utakavyotoa hela, jinsi utaenda kudhulumiwa. Atakushauri utajenga hapa mpaka hapa, hapa itakuwa ni parking ya gari, hapa utajenga mabanda ya kuku, hapa utajenga mabanda ya ng'ombe. Atakushauri, alafu sio kukushauri tu, anasema na jicho langu nikikutazama. Haleluya. Haleluya. Atakuongoza. Atakuongoza kwa wale waliomwamini, wakamwamini Yesu kwamba anaweza, alafu wakatubu, wakakubali kusamehewa na Bwana. Hao ndio anashughulika nao mchana wa leo. Umesamehewa dhambi, umetubu kabisa. Yesu amesema atakuongoza, atakushauri. Jicho lake halitafumba, litafunguka kukutazama. Je, amefanikiwa? Hapa kuna adui aliyeziba ukuta. Anatazama jicho lake masaa 24, anakutazama mtoto wake uliyempokea kwamba unaenda vipi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana atakwenda kukufundisha na kukuongoza. Wale ambao roho yao imekubali kufundishika. Wengine hawataki kufundishika. Ukimfundisha anaona kama huwezi, anadharau, ukimwambia chochote kile hataki. Lakini Mungu yeye ni wa huruma, amekupa neema ya kuchagua au kukataa. Kwa hiyo wale wanaokubali kuongozwa na yeye, hizo roho ambazo zimepondeka na kunyenyekea ya kwamba mimi nitashauriwa na Bwana, mimi nitaongozwa na Bwana, hao ndio Bwana anaowatafuta mchana wa leo, wafundishwe na Bwana, kutaka na ushauri kwa Mungu. Haleluya. Hebu shida ulio nayo, taka ushauri kwa Bwana, taka ufundishwe na Bwana. Msihi Bwana, hapa siwezi, nifundishe niende wapi, nifanye nini? Usiende kwa ufahamu wako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 10, hebu usandike pale nipasoma pia, anasema mstari wa 10, naye mtu mwovu ana mapigo mengi, Bali amtumainie Bwana, fadhili zake zitamzunguka. Haleluya. Anayekataa mashauri ya Bwana, anayekataa ushauri wa Bwana, anayetaka afanye kwa ufahamu wake, unafanya maovu, unakuta umeshatenda maovu, unapita shortcut ili ufanikiwe, maana unaenda kwa ufahamu wako mwenyewe. Anasema huyo ni mtu ambaye ni mwovu, atapata mapigo. Lakini wewe ambaye umekubali kushaurika na Bwana, anasema amtumainie Bwana, fadhili zake zitamzunguka. Atakufadhili, atakufundisha. Uwepo wa Mungu wewe mwenyewe utaufurahia. Haleluya. Hiyo fadhili ya Bwana ni uwepo wa kukaa kwa Bwana. Amekufadhili, utafurahia uwepo wake, kwa sababu kila unachotaka kuhitaji kwake, yeye ataleta fadhili zake. Atakusaidia, atakuvusha, atakuonekania. Haleluya. Haleluya. Naomba tuende tena kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya mlango ule wa 48. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa 48, nitasoma mstari ule wa 17. Nabii Isaya mlango wa 48 mstari wa 17, nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Anasema mimi mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida. Kumbe Mungu makusudi yake anakufundisha wewe ili upate faida, sio upate hasara. Ukikubali kufundishwa na Bwana, yeye amesema kwamba utapata faida. Haleluya. Kila atakalokufundisha Bwana utapata faida, sio hasara. Hakuna adui wala mtesi anaweza kaweka ukuta mbele yako ili wewe upate hasara. Unakubali mafundisho ya Mungu mwenyewe, unakubali kumtii Roho Mtakatifu. Akikwambia acha njia hii, nenda njia hii, hiyo ya Bwana lazima utapata faida. Haleluya. Lakini aenda njia nyingine, amesema atapata mapigo. Kuna hasara. Tofauti na kuongozwa na Bwana kuna hasara. Utamwacha Bwana, utaenda kwa waganga, utapata hasara. Utaenda kutambika, utapata hasara. Lakini ukinyoka kwa Bwana, hata kama ni kwa muda basi, maana wanadamu wanataka kitu cha haraka haraka, hawataki kwenda katika njia ya Bwana kwa sahihi. Ni lazima apite pite, yeye anataka kona kona. Lakini Bwana anakuambia kwamba yeye mkombozi wa Israeli akufundishaye, anataka upate faida, anataka upate uzima, anataka upate uponyaji, anataka upate faida kwenye biashara yako, anataka upate faida kwenye kazi yako, faida hata kwa watoto wako uliowasomesha. Yeye anataka upate faida. Mungu wetu sio maskini. Mungu wetu ni tajiri. Mungu wetu ni daktari wa madaktari. Haleluya. Kwa hiyo kubali kufundishwa na Bwana. Anasema ni ili upate faida, ni kuongozae kwa njia ipasayo. Haleluya. Yeye ukimkubali Yesu mchana wa leo, anasema anakuongoza katika njia ipasayo, anakuongoza katika njia sahihi ambayo haitakupa hasara, ambayo ni ya faida, ambayo wewe utaifurahia. Utafurahia fadhili zake, utafurahia wokovu wake ulivyo mkuu. Haleluya. Atakuongoza njia ipasayo. Embi mpe Bwana mawazo yako, mpe Yesu fikra zako, mpe Yesu, umwambie Baba, yatosha, nataka sasa nifundishwe na wewe, nataka uniongoze Bwana, Nataka unionyeshe njia ambayo inipasayo kuiendea ili nikafanikiwe. Umekimbilia hemani mwa Bwana, ni njia sahihi kabisa. Haleluya. Hebu piga makofi kwa kujipongeza kwa kuja hemani kwa Bwana. Ni njia sahihi Bwana amekuonyesha. Yamkini hukulala usiku, una mawazo mengi, ukamwambia Bwana nisaidie, nionyeshe njia Mungu, nitafanyaje? Amekupa neema ya kufika hemani ili ukapate faida. Umekuja hapa, utarudi kwa hasara, hautarudi bure, hautarudi na magonjwa yako, hautarudi na umaskini wako. Umekuja hapa utapata faida kwa sababu utalielewa neno la Bwana. Bwana atakufundisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo atakuongoza njia ipasayo kuifuata. Hebu Mungu mchana wa leo hilo nalo lipitia, akuonyeshe njia, akuonyeshe njia utakayoifuata. Lakini nasema njia utakayofuata ukimwamini Yesu lazima utapata faida. Na njia kuu ni mkubali Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yeye Yesu ni njia na uzima. Haleluya. Ikubali njia ambayo ni Yesu Kristo. Yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi wa maisha yako. Bila Yesu huwezi kwenda mbinguni. Muamini Yesu, alisema mimi ndiyo njia na uzima. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mkubali mchana wa leo. Kubali, kwa sababu yeye ni Mungu anayetaka kwamba upate faida. Akuonyeshe njia utakayoifuata, akupe kibali cha kuiendea hiyo njia. Haleluya. Kubali akushauri. Kubali ushauri wa Yesu Kristo. Kubali ushauri wa Roho Mtakatifu. Bwana amesema na wewe, mkubali, mwambie ndio Bwana, niko hapa. Haleluya. Umesikia sauti mara mbili mara tatu, mwambie niko hapa Bwana, nifundishe juu ya hili teso nililo nalo, nionyeshe njia nitakayoiendea Bwana. Umeniahidia kwamba utanishauri na jicho lako litanitazama. Haleluya. Kwa hiyo kwa wale ambao mchana wa leo watakubali kumwamini Yesu, watakubali kumkabidhi fahamu zao na akili zao, atakwenda kuwafundisha. Lakini akasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28, walimkataa Mungu, wakaenda kwa fahamu zao wenyewe, wakafuata maovu, wakafuata dhambi, wakafanya kama walivyotaka, kwa sababu walikataa ushauri wa Bwana. Wamekataa ushauri wa Bwana, wamekataa neno la Mungu, wamemkataa Yesu, wakaenda kwa fahamu zao wenyewe, wakaenda kwa akili zao wenyewe. Anasema kwamba hao watapata mapigo. Haleluya! Rudisha fahamu zako kwa Bwana. Bwana atakufundisha, Bwana atakuongoza. Haleluya, haleluya. Basi kama unakubali mchana wa leo kukubali ufundishe na Bwana, Bwana anayo mambo ambayo atakwenda kukufanyia leo. Na haya mambo yako kwenye kitabu cha Isaya mlango ule wa 62. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 62 mstari wa kwanza na wa pili. Mingine kwa sababu ya muda utaendelea nyumbani kwako. Kwa wanaotaka kumkabidhi Mungu fahamu zao na akili zao, mioyo yao, nafsi zao, miili yao, wakisema kwamba yatosha Bwana, nimekuachia wewe ushughulike na maisha yangu. Nataka unifundishe, nataka nikusikilize unasemaje Bwana. Na amekuwa akisema na sisi mara kwa mara kupitia neno lake. Tumemwona Roho Mtakatifu hajawahi kutuacha. Anasema na kila mmoja ambaye ameufungua moyo wake, ambaye anasema nimefika hapa Bwana, nisirudi kama nilivyokuja. Umkabidhi Bwana fahamu zako na akili zako. Anakuambia maneno haya huyu Yesu ambaye ni wa neema. 62 mstari wa kwanza na wa pili, kitabu cha Nabii Isaya, nasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Sayuni ni wewe na mimi. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, Na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Hapa Bwana anasema na wale ambao wameishia kwake sasa. Anasema kwa ajili yako wewe hata nyamaza. Kwa sababu umeamua kumkabidhi fahamu zako na akili zako, umekubali akufundishe yeye, akwambie toka hapa nenda hapa utii, akwambie fanya kazi yangu hii utii, nenda kanisani utii, nenda Morning Glory utii, nisoma neno ni utii. Anasema kwa ajili yako uliyekubali kufundishwa na Bwana au kuongozwa na Bwana, anasema sintanyamaza. Haleluya. Hayo anakuonyesha jinsi atakavyokujaza siku hiyo ambayo utajazwa na utukufu wa Bwana, ambayo siku yenyewe ndio leo. Anakuambia kwamba hata nyamaza, ataenda kuionyesha haki yako, atakwenda kujidhihirisha kwamba wewe ni mtoto wako, mtoto wake. Anasema ya kwamba kila mmoja ambaye amejikita kwake kwa nia moja, akamwambia Yesu ni wewe tu, amesema sintanyamaza wala sintatulia hata haki yako utakapoipokea kama mwangaza. Haleluya. Watu wa Mungu, anasema kwamba atakapojidhihirisha kwako, atakapoonekana kwako, anasema haki yako utakwenda kuiona. Haleluya. Anasema ataangaza wokovu wake kama taa iwakayo. Kwa hiyo ataingia kwako. Lile giza lilikuwa mbele yako, lile giza ambalo lilikuwa linakutesa, anakusema kwamba akishuka na utukufu wake kwako, akileta haki yake kwako, mwangaza utaenda kuonekana, utaona njia utakayoiendea sasa, njia sahihi ambayo ni ya Yesu Kristo, njia sahihi ambayo itakupa faida. Hakuna kulia tena, hakuna machozi tena. Anasema kwamba haki yako anaenda kuitokeza kama mwanga. Haleluya. Maana anasema hata tulia. Amesema sinyamazi kimya kwa ajili ya huyo aliyenipokea, huyo aliyekubali kuitii sauti yangu, huyo aliyekubali nimfundishe. Sitanyamaza wala sintatulia mpaka atakapoiona haki yake. Yesu anakupigania mchana na usiku. Ndio maana pale mbele akasema malango yako ya baraka hatafungwa mchana hata usiku. Haleluya. Hanyamazi kwa ajili yako. Haijalishi unapita mahali pagumu kiasi gani, haijalishi unaumwaje au una mateso kiasi gani au kilio ulicho nalo, yeye anasema kwamba kwa sababu umependa akufundishe, hanyamazi wala hatulii. Kumbe Bwana hajatulia kwa ajili yako, Bwana hajanyamaza kwa ajili yako, anakupigania mpaka haki yako ipatikane kama mwangaza. Haleluya. Mstari wa pili anasema na mataifa wataiona haki yako. Mataifa, wale ambao hawataki kwenda njia iliyo sahihi ya Bwana, hawataki kufundishwa na Bwana. Anasema kwa sababu silali kwa ajili yako, sisinzii kwa ajili yako, hao mataifa wanaokucheka, wanaokudharau, wataiona hiyo haki yako. Haleluya. Wataona haki Mungu atakayoenda kuleta kwako. Wataona Bwana anaenda kutoa majibu kwako. Anasema na wafalme wote watauona utukufu wako. Kumbe utukufu wa Bwana unaenda kuonekana kwako. Bwana anaenda kukuponya utukufu uonekane, ya kwamba yuko Bwana ambaye halali wala hatulii kwa ajili yako. Mpaka wafalme waliokuzunguka wanaenda kuona utukufu wa Bwana katika maisha yako. Hakuna kutulia, hakuna kulia tena, maana Bwana ameliweka ili akajinyakulia utukufu. Haleluya. Haijalishi unalia kiasi gani, Anasema wafalme watakwenda kuona utukufu Bwana atakaokwenda kukutendea. Mahali palipo nipa tena amani ndani yangu, hata kama ninapita ligumu kiasi gani, hata kama wamesha kuita majina ya namna gani, Yesu anasema ya kwamba nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Haijalishi wamekuita majina gani, wamekuita maskini, wanakuita tasa, wanakuita wewe haufai, wanakudharau, wamekuita majina wanayoyajua wenyewe ya kukuchafua wewe au ya kuonyesha kwamba umeokoka, hakuna faida yoyote, na funge baki tuko duniani, hatuoni unachokiendea, hatuoni unachokifanya. Wamekuita majina mengi, wametaja na watoto wako majina. Yamkini ulizaa watoto wako umewabatiza majina mazuri, lakini kutokana na tabia au shida unayoipitia kwa ajili ya watoto wako, wamewakatia majina mengine mabaya mabaya. Lakini kama umekubali kufundishwa na Bwana, hata kama ni huduma yako ulionayo, wamekuona wewe haufai, hakuna chochote, wamekukatia majina, wewe ni mtapeli, wewe ni Freemason, wewe ni mchawi, wewe ni mganga, wamekukatia majina kwa sababu wanapambana na wewe, lakini hawakupati. Lazima kuna maneno wanayofanyaje, wanayokuita. Lakini Bwana akasema hayo majina yote wanayokuita wewe, ya kukudharau, ya kukataliwa, anasema ya kwamba ni nawe utaitwa jina jipya litakalo kutajwa na kinywa cha Bwana. Bwana anaenda kukusafisha huo uchafu wote. Bwana anaenda kufuta hayo majina yote. Bwana anakwenda kufuta hicho kilio. Bwana anaenda kukuita jina jipya mchana wa leo. Anafuta uchafu wote waliokuita, walioita watoto wako. Majina hayo yanaenda kufutwa. Bwana anaenda kutamka jina jipya kutoka madhabahu ya mbinguni, ya kwamba wewe ni mbarikiwa, ya kwamba wewe ni baba wa watoto, wewe ni mama wa watoto. Utaenda kubadilisha majina. Wamekuita maskini, Bwana anaenda kushusha nuru kama mwangaza. Utakwenda kuhesabu faida, maana amesema atakufundisha ili upate faida. Kwenye biashara wamekuona haufai, Bwana anaenda kuinua biashara yako. Watakuona ukihesabu hela, watakuona ukitembea, Bwana anaenda kufuta majina mabaya yote, anakuita jina ambalo limetoka kwenye kinywa chake. Jina jipya likitoka kwa Bwana hakuna ataweza kulifuta. Atafuta yale machafu yote kwa damu ya Yesu. Anaenda kukutamkia jina jipya leo. Utakuwa ni mtumishi wake, utakuwa ni heri. Mataifa watajua kwamba yuko Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana anaenda kukutamkia jina jipya leo, jina la ushindi, sio la kushindwa. Unaenda kuitwa mshindi, unaenda kuitwa mtumishi wa Bwana, wanaenda kukuita mwenye haki. Lazima Bwana akajinyakulia utukufu kwa ajili yako. Amesema atashusha utukufu kwako, utaonekana na wafalme na mataifa na waliokudharau. Utukufu wa Bwana unaenda kuingia kwako sasa. Unaenda kuitwa jina jipya. Pokea jina jipya kwa jina la Yesu. Pokea majina mapya ya watoto wako. Pokea jina jipya. Pokea jina jipya kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana anaenda kukubadilisha leo. Wanaotaka kufundishwa na Bwana leo wanabadilishwa. Ulikuwa sifuri, sasa unaenda kuwa wa kwanza. Ulikuwa wa mwisho, unaenda kuwa wa kwanza. Bwana anaenda kuandika jina jipya. Hautakuwa wa kufeli, unaenda kufaulu sasa. Bwana anaenda kubadilisha jina lako. Kama alimbadilisha Hana aliyekuwa anaitwa tasa, akaambiwa utaitwa tena tasa Hana. Sasa wewe ni mama wa watoto wengi. Ndivyo anavyoenda kukubadilishwa. Alikuwa anaitwa tasa, leo anaitwa Mama Samueli. Haleluya.
Ulikuwa anakuita maskini ufai, leo anaenda kukuita tajiri mheshimiwa. Haleluya. Bwana anaenda kukutoa mavumbini, anakupandisha jani, atakuketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Mkubali Yesu akufundishe. Kubali Yesu akuonyeshe njia utakayoiendea. Kwa Yesu kuna faida. Na ametamka mwenyewe kwa kinywa chake akasema kwamba mimi mkombozi wa Israeli, mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida. Mwamini Yesu kapate faida leo. Utauona wokovu wa Bwana ulivyo mkuu. Utamuona Bwana. Haleluya. Haleluya. Utamuona Bwana akiwa upande wako. Utamuona Bwana akikutetea. Utamuona Bwana akikufundisha. Haleluya. Kwenye Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 12 anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashikae mafundisho yangu, mafundisho ya Mungu na ushauri wa Bwana, ataenda kumfanya nguzo kwenye ukuta wake. Haleluya. Utakuwa nguzo kwenye ukuta wa Bwana ambao hautikisiki, ambao hakuna aweza kuupiga kwa nyundo wala chochote kile. Anasema hata utakuwa ukuta, utakuwa nguzo kwenye ukuta wake, yeye ashindaye. Haleluya. Haleluya. Afanye pale chini akasema tena nitakufanya uwe, amesema nitakufanya uwe nguzo katika ukuta. Alafu pia hapo hapo akasema tena nitakupa jina jipya. Haleluya. Haleluya. Kama alivyosema kwenye Isaya, anasema na kwenye Ufunuo ya kwamba nitakufanya na kukupa, nitakufanya ukuta wa nguzo, alafu pia nitakupa jina jipya. Haleluya. Hautaitwa wa kulialia tena, maana uko karibu na Bwana, uko kwenye ukuta wa nyumba yake. Umesimama kwenye ukuta, hakuna atakaye kugusa. Walikuwa wanakuita mchawi na wanakuita mlokole aliyeokoka, maana Bwana anakusafisha yale majina ya kukuita uchawi. Wakiona umeokoka, wakiona shida, sema huyu ni mchawi, au wanaweza kukuombea upone, wakasema huyu ni mchawi. Bwana anasema atakuweka unayefundishwa na Bwana kwenye ukuta wake, alafu anabadilisha hilo jina, jina la mateso, jina la shida, jina la kulia. Bwana anaenda kuyafuta kwako leo. Anaenda kuweka jina jipya la mshindaji, la aliyeshinda. Maana kwenye Ufunuo amesema yeye ashindaye. Wako wapi wangapi wanataka kushinda mambo ya dunia hii? Wajikabidhi kwa Bwana, washinde ufahamu na akili zao, waseme nataka kufundishwa na Bwana, nataka kuongozwa na Bwana ili nipate jina jipya. Shosha mkono wako juu, mwambie Yesu. Haleluya. Yeye ashindaye uovu, yeye ashindaye dhambi, yeye ashindaye hizi fahamu kuzitumia kwa akili zako. Maana fahamu zako kila saa zinakupa kushindwa, zinakupa kukengeuka. Nenda pita hapo, ungekuta umeshafanikiwa. Kavunje lile duka pale upate hela ili ufanikiwe. Fahamu. Lakini Bwana akasema anawaacha wale wote ambao wanatumia fahamu zao na akili zao, anawakataa. Yesu anataka wale wanaotaka ushauri kwake, anataka wale wanaofundishwa na yeye, anataka wale wanaoongozwa na yeye. Yeye Yesu anataka kuongoza wewe ili upate faida. Anataka kufundisha wewe ili utoke hapo ulipo upate faida. Umekaa mahali miaka na miaka hautoki. Leo anataka umkabidhi fahamu zako na akili zako, akufundishe utoke hapo kwenye mahindi uende kwenye pale Daborodi ukauze maduka. Haleluya. Anataka kufundisha uweke karai la mboga sasa umelia sana. Mwambie Bwana sasa nisaidie, yatosha ili karai hapa kichwani. Niongoze Bwana, maana umesema unanifundisha ili nipate faida. Ukimwambia Bwana nimekukabidhi yote, nisaidie, niongoze, atakwambia weka ili karai sasa, nenda pale kafungue duka, nenda kauze nguo, nenda kauze viatu, nenda kafanye hivi. Mimi nikiwa pamoja na wewe nitaangaza kwenye duka lako, utukufu wa Mungu utaenda kuonekana. Haleluya. Akasema yeye ashindaye haya yote. Yaani ukiendelea kusoma Kwenye hichi kitabu cha Isaya 62, ukiendelea kule nyuma utakuta anakuambia kwamba utakuwa ukiitwa tena wewe ni mkiwa. Hata kuita wewe mkiwa, huyu ni mkiwa, mpaka wanakukimbia. Unajua ukishachoka na kukata tamaa watu wanakukimbia. Lakini Bwana anasema ukikubali kufundishwa na yeye, amesema sintanyamaza wala sintatulia kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo waliokuita mkiwa hautaitwa tena mkiwa. Wewe ndio utakayekopesha, sio wa kukopeshwa. Wewe ndio utakayewapa chakula, sio watakuja tena kwako. Wewe ndio utakayegawa nyara kwao. Wewe utamiliki, maana wale wote wa mataifa na wafalme waliokukataa, Bwana anaenda kuambia sasa wagawie riziki, maana mimi nimekwenda kwake. Bwana anaenda kujidhihirisha kwako. Bwana anaenda kukumulika kama mwangaza. Utaenda kutoka kwenye hilo giza walilokufungia. Bwana anaenda kuangaza njia zako sasa, utoke kwenye hizo shida. Haleluya. Akasema atakwenda kukuita jina jipya. Sijui ni wangapi mchana wa leo wanakubali kwamba Bwana wamkabidhi Bwana akili zao, fahamu zao zote, wafundishwe na yeye. Bwana anataka awe mwalimu kwako. Bwana anataka akufundishe njia utakayoiendea, akuongoze yeye mwenyewe, alafu akushauri. Soma neno fulani kwenye Isaya 41 mstari wa 10. Anakuona unavyofadhaika, anakuona unavyoteseka, akushauri kwamba hebu fungua pale kwenye Isaya 41 mstari wa 10, ninasemaje? Anasemaje? Wanaotaka kufundishwa na Bwana. Isaya 41 mstari wa 10. Siko pale au imefunika muoni? Isaya 41 mstari wa 10. Nataka mniambie wenyewe. Mwenye teso, mwenye shida hapo anataka afundishwe na Bwana. Bwana anakuambiaje? Haleluya. Haleluya. Mimi sijafungua hapo, lakini nasema usiogope. Haleluya. Atakushauri soma Isaya 41 mstari wa 10. Neno linasemaje? Limeniambia nisiogope ugonjwa. Limeniambia nisiogope mateso nayoyapitia. Nisiogope wala nisifadhaike. Unatulia unamwambia Bwana, umeniambia nisiogope nisifadhaike. Nifundishe sasa, nitokeje kwenye hili huu mto? Nivukeje mahali hapa? Nifundishe Yesu. Atakwambia kwamba wewe kanyaga kwenye hayo maji hautazama. Ufikirie muujiza wako. Haleluya. Haleluya! Kubali kuongozwa na Bwana. Kubali kufundishika na Bwana. Roho Mtakatifu tuliachiwa ni msaidizi wetu, ni mshauri, ni kiongozi. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Hili ninalolipitia, sitaki nitende dhambi, nataka unifundishe, nionyeshe njia nitakayoiendea. Haijalishi watoto wamerudishwa ada shuleni, huna mia, lakini mwambie Mungu, niko hapa jinsi nilivyo, nifanye nini Bwana? Atakuonyesha njia utakayoiendea ili upate ada ya mtoto. Atakwambia nenda kauze mboga, kesho zitauzika, utatoa ada ya watoto. Haleluya. Si akwambie kaibe kuku upate hela. Mwingine atakwambia fanya ufanyavyo bana. Unaweza ukaamua ukakuta ndizi ya mtu na ukaikata chapu ukaenda kuuza ili upate 10,000. Lakini Roho Mtakatifu anakufundisha, anakwambia chuma mboga zile pale, weka mafungu mawili matatu, anakufundisha. Uza shilingi 500 500, mimi nitawekea mkono wangu. Watakuja mara moja, watamaliza lile karai la mboga. Utaenda kubeba lingine, utaleta, utapata faida, na fungu la 10 utatoa, na ada ya mtoto utatoa, kwa sababu umekubali kufundishwa na Bwana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana, maana hakuna ambayo siku ametuacha asiseme na maisha yetu.
Hakuna siku Roho Mtakatifu ametuacha. Yuko mmoja ambaye amechoka na kukata tamaa. Neno la Bwana haliji bure, lakini unatiwa moyo wewe uliyechoka na kukata tamaa kwamba kubali kufundishwa na Bwana ili akushauri na jicho lake likikutazama. Na 48 pale amesema, mimi mkombozi wa Israeli mtakatifu nitakufundisha ili upate faida. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu la leo, Roho Mtakatifu amesema nasi ya kwamba tukubali tufundishike kwa yeye. Maana kwenye Warumi 1:28 amesema wale waliotumia fahamu zao na akili zao aliwakataa. Anakataa. Tumia akili na maarifa yako kumtafuta Bwana. Yeye atakusaidia, yeye atakuongoza na hutapata hasara kwa Bwana. Kwa Bwana kuna faida. Haleluya. Ndio maana tunasema kwa Yesu kuna raha. Maana kila ulitakalo ukiomba kwa jina la Yesu yeye anakupa. Amesema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Basi omba, Mungu akupe neema ya kufundishwa na yeye. Atakufundisha njia utakayoiendea huduma yako, atakufundisha njia utakayoiendea biashara yako, atakufundisha njia utakayoiendea kazi yako, atakufundisha njia utakayoendea hata kwenye ndoa yako. Hata kwenye ndoa tunaenda kwa fahamu akili zetu, lakini ukitoka Bwana akikwambia nenda, unyamaze kimya. Nyamaza, Mungu akupiganie. Acha kupiga kelele, acha kusononeka, acha kutukana, acha kuongea mwa Bwana. Mwambie Bwana, naomba nisitumie akili zangu na fahamu zangu. Atakapokuja niamelewa, Bwana, nipe neema ya kunyamaza, nisaidie ili unipe njia na kunionyesha jinsi ndoa yangu itakuwa na amani, jinsi mume wangu atakavyopona, jinsi mke wangu atakavyopona, jinsi watoto wangu watakapopona. Bwana nifundishe nifanye nini. Bwana atakwambia kwamba nyamaza kimya, uone wokovu wangu ulivyo mkuu. Atakufundisha tu. Ni njia rahisi ukimhitaji yeye. Atakwambia mama acha kupiga kelele, baba acha kupiga kelele, nyamaza, niachie mimi. Atakufundisha kwambie nyamaza. Maana aliwaambia wana Israeli, nyamazeni, acheni kulia, mtauona wokovu wangu ulivyo utakavyokuwa mkuu. Ndivyo Bwana anakuambia mchana wa leo. Kubali akufundishe, akwambie nyamaza kwenye hilo lilo nalo, ili ukauone utukufu wake. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, mfalme mwema, Mungu ishie milele, ninakushukuru Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Umesema nasi ya kwamba unataka utufundishe wewe Bwana. Kuna wengi tulitumia fahamu zetu na akili zetu na hatukupata faida yoyote. Imekuwa ni kilio kila itwapo leo, imekuwa ni masononeko, imekuwa ni machozi, nyumba hazina amani, hakuna furaha yoyote, huduma hazisongi mbele kwa sababu ya malalamiko, kwa sababu ya kutumia fahamu zetu wenyewe. Ndio maana umesema kwamba tunyamaze, tukusikilize wewe mwalimu mwema, tukusikilize wewe ambaye umesema utatufundisha, utatuonyesha njia tutakayoiendea. Na zaidi ya yote tena ukasema wewe ni Mungu ambaye unataka utufundishe ili tukapate faida. Tena baada ya faida hizo ukasema utabadilisha na majina yetu ambayo tumeitwa mabaya, majina ya watu waliokufa, majina tuliorithi kwa wazazi wetu, tumerithi kwa mashangazi, kwa mababu, majina ambayo yametuambatanisha na tabia zao na uasili wao. Leo Bwana umesema utakwenda kuyafuta hayo yote, utatupa majina mapya yaliyotamkwa kwa kinywa chako. Yesu, ninakushukuru. Nasi Mungu umesema nasi tumesikia. Tumeisikia sauti yako Bwana. Aliyekuamini wewe akakubali kutubu, akasamehewa na wewe Bwana, umeahidi utamfundisha. Na umeahidi utanyamaza wala utatulia kwa ajili yake. Utapambana kwa ajili ya maisha yake mpaka utakapokwenda kumuonyesha njia atakayoiendea ili apate faida. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu mwalimu mwema, pokea utukufu, pokea heshima, pokea adhama.
Sisi ni wakina nani au mimi ni nani hata nichukue yodi ya nukta utukufu wako? Utukufu wote ni wako unayestahili peke yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wote tumpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Haleluya. Haleluya. Kama una amani punga mkono namna hii. Kama umeinuliwa kupitia neno hili punga mkono namna hii. Amina. Basi tuongeze tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Amina. Kila mmoja anyoshe mkono wake namna hii. Mwambie mama mtumishi, Mungu akuinue viwango na viwango. Basi kila mtu arudishe mkono wake kifuani. Mwambie Mungu, hata mimi naomba uniinue viwango na viwango. Amina. Basi amini kupitia hilo imekuwa, Mungu hatakuacha. Amina. Basi watu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu aliyoyatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Karibuni watu wa Mungu. Karibu tena na mwingine. Wapo wengi Mungu amewatendea kupitia madhabahu hii. Asante sana dada. Tuambie majina yako, umetokea wapi na nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Ana Kimario, nimetokea Bonite.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea katika Mlima Moria.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila nikija hapa Mungu ananionekania.
Amina, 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 amina.
Siamini kama kuna mtu anakanyaga kwenye hii madhabahu anarudi bure.
Hapana.
Ninaamini kila mtu anatendewa.
Kabisa.
Pia namshukuru Mungu sana. Ni kwa neema zake tu pia kufika mahali hapa kwa siku ya leo.
Amina.
Namrudishia sifa na utukufu juu mbinguni.
Amina. Asante sana dada. Tumekuona hapa mara moja, mara mbili, lakini hujakata tamaa. Kiko kitu Mungu alichokutendea kupitia madhabahu hii. Ndio maana siku hadi siku unakuja. Hebu tuambie ni nini hususani Mungu alichokutendea ndio maana una mukari ya kuja kwenye madhabahu ya Mlima Moria kila Jumapili, Jumatano na Ijumaa.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuja hapa naumwa sana. Nilikuwa naumwa kiuno, naumwa mgongo, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri sana.
Amina.
Na naamini Mungu ataendelea kunipigania katika viwango vingine.
Amen. Amina sana.
La msingi mtu wa Mungu ni kuinua tu kiwango chako cha imani kiwe juu.
Amina.
Na siku ya leo nimeambatana na mume wangu.
Amina.
Karibu sana.
Amen. Basi tunakuomba basi umuite aje aseme neno moja kwa ajili ya Mungu.
Eli Daima, karibu.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Amina, amina, amina. Amina. Karibu baba, tuambie majina yako pia, umetokea wapi na nini kilichokuvutia mpaka ukaja madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina sana.
Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kufika mahali hapa.
Amina.
Nimesikia kubarikiwa sana kufika mahali hapa.
Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Basi Mungu azidi kukutia nguvu, azidi kukuinua, azidi kuonyesha upendo kwenye familia yako, maana naona mama watoto amepambana kwenye maombi mpaka ameweza kukuleta mahali hapa. Amina. Basi Mungu awabariki sana na Mungu awape hitaji la moyo wenu. Amina. Karibuni sana. Mnawaambiaje watu ambao Wapendwa wao hawataki kuja kwenye madhabahu ya Mlima Moria. Siku ya leo mnawaambiaje?
Mimi nawaambia tu wasikate tamaa.
Amina.
Unapokuja hapo unaona hujatendewa, usikate tamaa.
Amina.
Endelea kuchuchumia, Mungu anatenda.
Amen. Asanteni sana.
Na sadaka yangu ya shukrani nitaitoa Jumapili.
Amina, karibu sana, tutaambatana. Mungu awabariki sana. Rudini kwenye viti vyenu mkakae. Barikiweni sana. Amina. Karibu dada. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Bridget Cosmas, nimetokea Boma Ng'ombe.
Karibu. Karibu sana.
Mimi nampenda Yesu.
Amina.
Na wewe pia unampenda Yesu?
Kabisa kabisa kabisa.
Yesu wa mahali hapa ni moto.
Amen.
Mimi kwanza kila ninapokuja tu kushuhudia mahali hapa nasikia furaha.
Amina, amina, amina.
Ni kwa nini nasikia furaha? Nasikia furaha kwa sababu kila paitwapo leo anafanya mambo makubwa sana Yesu wa mahali hapa.
Ongeza makofi na vigelegele tena. Haleluya.
Kwa kupitia mtumishi wake nani? Gideon.
Amina.
Kwa kweli tumuombe sana. Nasema kila siku lakini tumuombe sana yule mtumishi na nyumba yake.
Amina. Amina.
Kwa kweli ni Jumapili kama ngapi hapa nyuma tu tulinishuhudia hapa, mamangu alipona mahali hapa.
Amina. Amina, amina.
Mamangu ni mzima, ameondoka salama, amefika nyumbani salama.
Amen.
Watu wanamshangaa Mungu wa Mlima Moria.
Amina.
Wanatamani wapajue mahali hapa.
Amina.
Lakini shetani alivyo na akili zake hatuzielewi, lakini tunazielewa maana tuna akili kuliko yeye.
Amina.
Mtoto wangu akaa aliumwa, ni ghafla tu akaumwa, nikampeleka hospitali. Nililazwa pale, lakini nilivyolazwa mahali pale nikawa najiuliza kuna shida gani?
Amina.
Kwa sababu mtumishi ameshatufundisha namna ya kuelewa mbinu za shetani.
Kabisa.
Akili kanituma hivi ni vita.
Amen.
Nikakumbuka kuna namna mama amepona, shetani anataka kunirusha tena chini imani yangu. Nikasema sitakubali.
Amina, amina. Amina.
Nikanyanyua simu nikampigia mtumishi.
Amina.
Nilimpigia mama mtumishi. Akaniambia haraka piga simu mapema ni Morning Glory, mtumishi hajatoka muombe mtoto.
Amina.
Nilimtafuta mtumishi, mtumishi alinipigia, alimuombea mtoto, sio mtoto sasa ni mimi aliniombea.
Amina.
Aliniambia ingia mahali ambapo ni private, akaniombea mimi. Lakini aliponiombea mimi, mtoto alipokea uponyaji kule kitandani.
Ongeza makofi na vigelegele tena. Haleluya.
Nikajua sasa ni mbinu za shetani nilipatia. Nilivyokuwa nimewaza ni vile vile kwamba ni mbinu za shetani.
Amina.
Kupitia mimi nataka kumletea mtoto wangu shida. Lakini tuligundua vita vile. Mtumishi aliona na akamalizana navyo.
Amina.
Jumapili akaniambia mtume mtu aje, mimi niko odini, aje achukue fruto mahali hapa. Nilimtuma mdogo wangu akaja mahali hapa, alichukua fruto, mtumishi aliombea, alipofika odini pale akaniletea, nikampa mtoto, mtoto hakala, alikuwa anatapika, hatapiki tena.
Amen.
Mtoto ni mzima, mtoto ni mzima mpaka leo.
Amina, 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 amina. Amen.
Kesho yake asubuhi daktari anapita ananiambia mtoto huyo hatuoni haja ya kumlaza mahali hapa. Yuko vizuri, atoke. Kwa hiyo nikaona kweli madhabahu jamani, tusione hivi, ni madhabahu ambayo ni ya moto.
Amina. Ya moto kabisa.
Kila mmoja, mtu asikudanganye, wewe njoo tu.
Amen. Amen.
Huyu dada ni juzi tu amekuja hapa, mtumishi akamwombea hapo, lakini leo anashuhudia yuko na mume wake leo.
Amen. Hallelujah.
Tusidanganywe na tusidanganyike. Wewe njoo chuchumia mahali hapa, mtumishi yupo hapa, amewekwa na Mungu kwa ajili ya kuponya watu na kuinua watu viwango vya juu.
Kabisa. Amina. Amina, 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 amina.
Kwa hiyo tusiogope na usisikilize maneno ya watu. Wewe ukija hapa jifanye kama vile usikiagi vile.
Kabisa. Kabisa.
Lakini jua kilichokuleta mahali hapa ni nini? Njoo mahali hapa kuna kila kitu.
Amina. Amina. Amina.
Kuna ambao anatafuta mchumba, njoo mahali hapa, mtumishi yupo anakupa mchumba.
Hallelujah. Wanaotafuta wachumba punga mkono namna hii.
Kuna mtu yuko hapa anasema Mungu wangu, napata wapi mume mzuri?
Hallelujah.
Mume yuko hapa, chuchumia.
Yeah.
Kuna watu wanalalamika sina mtoto, watoto wapo wamejaa, njoo hapa nenda na mtumishi Gideon.
Yeah. Amina, amina, amina.
Ni vifungo tu na mbinu za shetani, lakini mtumishi ana uwezo wa kumalizana navyo mara moja.
Amina.
Kwa hiyo kila mmoja achuchumie mahali hapa. Mlima Moria ni moto.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na habagui mtu. Mungu Habagui na mtumishi wake habagui.
Amina.
Anapambana na kuanzia chini mpaka juu.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja tuchuchumie mahali hapa, tusisahau maombi ya Morning Glory. Yale maombi pia ni mazuri sana. Kila wakati unakuwa karibu na Mungu.
Amina.
Yaani unakuwa huna uoga wewe.
Amina, amina.
Yaani wiki inaanza huko Mlima Moria. Wala hata mara tatu mara nne hata kila siku. Mungu anafanya isivyo kawaida. Na anatupa ujasiri.
Amina.
Yale anavyotuombea mtumishi anatupa ujasiri wa maisha.
Kabisa.
Unatembea kifua mbele kwamba Mlima Moria uko hivi.
Amen, amen. Asante sana.
Kwa hiyo tusiogope, tujipe moyo na tupambane kuchochea mali hapa. Tunapokuja hapa tuangalie kilichotuleta. Tusimwangalie huyu yukoje, no.
Asante sana.
Angalia wewe na nafsi yako na familia yako. Over.
Asante sana Mama Project.
Nashukuru. Na sadaka yangu ya shukrani nitatoa baadaye.
Amina, asante sana dada Project. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tumesikia kupitia shuhuda hii, Mungu wa mahali hapa anajibu maombi yote. Ewe uliyekuja mahali hapa unahitaji mchumba, yuko hapa. Wewe unahitaji mtoto, pokea, yuko hapa. Wewe unahitaji kazi nzuri, unahitaji nzuri, yani kila kitu kiko mahali hapa. Pandisha kiwango chako cha imani, usiangalie wanasema nini, wanasema nini. Wewe songa mbele na Yesu. Amina.